Hii ni ibada ya uzima tele inayoletwa kwako nami Pastor Goodluck Nyerembe wa kanisa la Manifest. Tutakuwa na maombi ya uponyaji na kufunguliwa dhidi ya magonjwa, vifungo, maonevu mbalimbali ya adui yatakayotanguliwa na kusikia kweli ya neno la Mungu. Tunaanza kipindi chetu kwa maombi. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nikushukuru Baba kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya kipindi hiki ambacho Baba umekiweka machoni petu, e Mfalme. Katika kipindi hiki ambacho tutakwenda kusikia neno lako Baba, uwe pamoja nasi ili kutufundisha hekima, maarifa na neema yako e Mfalme. Lakini pia tutakwenda kuwa na maombi. Baba, ukasikie maombi yetu, ukajibu maombi kwa kila moja mwenye shida, mwenye changamoto mbalimbali, Baba upate kukutana naye. Ninakushukuru Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu yangu, mtu wa Mungu. Siku ya leo tena ni siku njema ambayo Mungu ametusaidia kuwa pamoja na kupata kusikia kweli ya neno lake, lakini pia kuwa na nafasi ya maombi. Siku ya leo tutakwenda kusikia neno la Mungu. Huko nyuma tumekuwa tukisikiliza au tukijifunza juu ya madhara ya hasira na uchungu katika moyo wa mwanadamu, na tukaona kwamba hasira na uchungu vina madhara makubwa sana katika maisha ya mwanadamu. In fact, au halisia ni kwamba Biblia inasema moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha. Kuna madhara mabaya kimwili, kiakili, kinafsi, kwa maana kinafsi pamoja na kiroho. Lakini pia tukawa tumeona chanzo wakati mwingine chanzo cha machungu ndani ya mwanadamu au chanzo cha hasira ambazo zinaweza kuwepo ndani ya mwanadamu, ya kwamba ni mapito. Wakati mwingine mtu amepita katika mambo magumu sana, ama katika maisha yake ya utotoni, alipokuwa mtoto, jinsi alivyolelewa na wazazi wake, jinsi alivyoishi na ndugu zake, jinsi alivyochukuliwa. Ni mtu ambaye hakuonja upendo, lakini alionja machungu, maumivu, kukataliwa na mambo ya namna hiyo. Au labda hakupata kabisa upendo wa wazazi. Wengine wameishi bila wazazi, wengine wamekaa na wazazi, lakini wazazi wakiwa na moyo mchungu, moyo mkatili. Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 37 hadi 38, inasema hivi: msihukumu nanyi mtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa, wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Maana yake ni kusema kwamba kile ambacho moyo unapimiwa hicho ndicho huwa kinautoa baadaye. Moyo tukaona huko nyuma kwamba ni kama shamba ambalo ukipanda mbegu itachipua tu, itaota. Kwa hiyo wakati mwingine yale ambayo yanachipua ndani ya mtu, yanachipua labda ndani yako, ni yale ambayo yalipandwa aidha na wazazi au wenza. Wakati mwingine mtu amepita katika changamoto labda ya ndoa, ya familia, na akajikuta ameumizwa sana, na hivyo anatembea na maumivu yale ambayo aliumizwa huko nyuma. Lakini pia kumbuka hivi, yale yale hata wewe unayoweza kumfanyia mwingine, aidha mtoto wako au mke wako au mume wako, unaweza ukayavuna baadaye. Maanake ni kwamba unapanda mbegu ndani yake, mbegu mbaya, mbegu ya uchungu, na yenyewe inakuja kuota baadaye. Sasa lakini tunataka tuone siku ya leo, nataka tuangalie suluhisho la uzima unaotakiwa, suluhisho la uzima katika Mungu. Tunajua kwamba hakuna namna nyingine yoyote ya kuweza kubadilika. Hakuna namna yoyote ya kuweza kubadilika na kuwa na namna nyingine, kwa sababu ni mbegu imeshapandwa. Hata kama ungeambiwa kwa nguvu acha, badilika, ni vigumu sana. Tumeambiwa mara nyingi kubadilika, wakati mwingine tumeshinikizwa, lakini kama usipopata jambo jingine kutoka juu, huwezi ukabadilika. Neema pekee yatoka kwa Mungu, na ndiyo maana tunaendelea na somo hili La nuru ya Kristo, ya kwamba nuru iling'aa gizani wala giza halikuweza. Ni Mungu pekee kwa mpango wake ya kwamba kwa kumtuma mwanaye na kuja duniani kwa ajili ya wanadamu, alikuja kuleta suluhisho la shida ya moyo wa mwanadamu. Ni Mungu pekee, ni Mungu pekee alikuja duniani kwa njia ya Kristo kuleta suluhisho la tatizo la mwanadamu. Naomba tuangalie katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema hivi: tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tuwa wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Sasa naomba usikilize. Uponyaji wa shida ya moyo watoka kwa Mungu. Mungu pekee ndio ana uponyaji wa moyo wa mwanadamu. Na huu uponyaji ni kwa namna gani? Tumeona hapo nyuma kwamba kile upandacho ndicho utakachovuna. Kile upandacho ndicho utakachovuna. Na Mungu aliona vema kuja kupanda, na yeye amekuja kupanda upendo ndani ya mioyo ya watu. Na njia pekee ya mtu kumbadilisha au mtu kubadilika ni kukutana na pendo la Mungu. Ndio maana Biblia inasema ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Huyu ni Yohana anashangaa jinsi Mungu alivyotupenda. Anasema kwamba tuitwe wana wa Mungu. Unajua kuwa mwana ni jambo kubwa sana. Kuwa mwana wa Mungu ni jambo kubwa, sio dogo. Zamani watu hawakumuita Mungu Baba, walimuita tu Mwenyezi, muumbaji wa mbingu na nchi. Labda walimuita Yehova, walimuita El Shaddai, walimuita Elohimu, Eligibo. Lakini Yesu Kristo, kwa njia ya Kristo, Yesu akaja akaleta neno hili, akaleta ufunuo huu, akaleta huu uzao wa kumuita Mungu Baba. Unajua, unaposema Baba, Baba kwako Baba, huwezi kuwa na mipaka naye. Mimi wanangu wana uhuru wa kuja kwangu, wana uhuru wa kuingia chumbani kwangu. Baba manake ni uhusiano, na Mungu amekuja kwako ili awe baba, awe baba, awe ambaye baba ambaye anaweza kukusikiliza. Najua mara nyingine tukisema baba, bado huu msamiati ni mgumu kwa wengi, kwa sababu baba zetu hawakuwa karibu na sisi, hawakuishi karibu nasi. Wakati mwingine walikaa mbali, wakati mwingine walitutenga, wakati mwingine walikuwa wakali kwetu. Kwa hiyo bado hata tukisema baba, unaweza usijue kabisa hasa maana ya jambo hili. Lakini baba, uhalisia ni kwamba ni uhusiano. Ni mtu ambaye unatakiwa kuwa naye karibu, ni mtu ambaye unatakiwa kulala kifuani kwake, ni mtu ambaye analeta faraja ya ajabu kwako, ni mtu ambaye anataka kusikilize, ni mtu ambaye anataka akuone, akufute machozi yako, ni mtu ambaye anakukaribisha mikononi mwake. Huyu ndiye baba. Na Biblia inasema kwamba hili ni pendo la namna gani ya kwamba Mungu kutuzaa na kutufanya kuwa wanaye. Ni pendo la namna gani? Na Biblia inasema katika mstari wa pili katika Yohana hii, Yohana waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa pili. Sasa Biblia inasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Ni jambo la ajabu, mpaka anasema hata haijadhihirika itakavyokuwa, lakini neno moja ni dhahiri ya kwamba tutafanana naye, maana tutamwona. Na siri hapa ni kwamba kwa kadiri utakavyomuona, macho yako yanapofunguka kumuona alivyo, vile alivyo, vile alivyo moyo wake kwako, vile alivyo anavyokupenda, anavyokujali, anavyokusikiliza, anavyokuhurumia, asivyokuhesabia makosa, vile alivyo. Utakapomwona vile alivyo, utafanana naye. Vile tunavyozidi kumwona ndani ya mioyo yetu, tunavyozidi kumtambua, macho yetu yanavyozidi kuangaza na kuona zaidi hii nuru yake ambayo ni pendo lake, tunazidi kufanana naye, tunazidi kubadilika. Moyo wako unazidi kubeba uwepesi. Yale ambayo ulikuwa umeshikilia moyoni dhidi ya watu utasikia kuyaachilia. Yale ambayo ulikuwa umebeba machungu dhidi ya mtu mwingine utayaweka mbali. Hasira ambazo ulizonazo dhidi ya watu wengine utasikia kuziweka mbali, maana kwa kadiri unavyozidi kumwona utazidi kufanana naye, utazidi kufanana naye, maana anakuja kutibu moyo wako, anakuja kuleta faraja ya ajabu ndani yako, na hivyo hutakuwa na sababu ya kubeba jambo lolote kinyume cha mtu mwingine. Hutakuwa na sababu ya kubeba machungu, ya kubeba hasira dhidi ya mtu mwingine, maana unapozidi kumwona, unapozidi kuona pendo lake, unapozidi kuona wema wake, unapozidi kuona huruma yake, unazidi kufanana naye. Unajikuta na wewe unakuwa mtu wa huruma, unazidi kuwa mtu wa rehema, unazidi kuwa mtu wa msamaha, unazidi kuwa mtu wa kuachilia, maana hayo ndio umeyaona kwa baba yako. Amekusamehe, amekuachilia, amekupenda, hakuhesabii makosa. Haijalishi makosa kiasi gani ulionayo, haijalishi ni shida ngapi ulizozifanya, yeye hajakuacha. Na wewe utasikia moyoni kwa kubali watu, utasikia hata yule aliyekutendea mabaya kabisa, utasikia kumpenda, maana utafanana na baba yako, baba yako wa mbinguni. Nataka nikuombee moyo wako uzidi kumwona Baba wa mbinguni, baba yako mwenye kukusamehe sana, mwenye kukuhurumia sana, mwenye kukurehemu sana. Yuko karibu na wewe kuliko kitu chochote kile, na alidhihirisha upendo huo kwa kumtuma mwanaye aje akae na wewe. Nataka nikuombee ya kwamba nuru ya Kristo, pendo la Mungu lizidi kudhihirika ndani yako, lizidi kuwa dhahiri ndani yako. Kwako Mungu awe Baba. Umjue Mungu kama Baba, umjue Mungu kama Baba. Ndio maana mimi sina masharti na baba yangu wa mbinguni, sina masharti mbele zake, ananipenda. Sina masharti ya kuomba, sina masharti ya kutoa sadaka, sina masharti yoyote. Yote ninayoyafanya ninayafanya kwa upendo, maana alinipenda nami nampenda. Kwa hiyo namtolea maisha yangu kwa upendo. Mungu akusaidie. Nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mwanao uliyempenda sana. Baba, ukajidhihirishe kwake ya kwamba unampenda na unampenda sana. Macho yake yatiwe nuru ya kwamba unampenda sana. Macho yake yatiwe nuru ya kwamba humhesabii makosa, ya kwamba umemrehemu, ya kwamba umemsamehe makosa yake yote. Yote aliyoyatenda Baba umemsamehe, umemwachilia Baba, humhesabii makosa, umemhurumia Baba, umempenda Baba, unamsamehe Baba, umemkumbatia Baba, umempenda upeo, humhesabii kosa hata moja. Kwa damu ya Yesu Kristo umemhesabia rehema, hana hatia tena, hana hatia tena mbele zako Baba. Umemrehemu, mpe furaha ndani ya moyo wake, mpe amani ndani ya moyo wake, mpe ushindi ndani ya moyo wake Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, amen. Nataka nikwambie ndugu yangu, tembea na furaha ya Bwana, shika furaha ya Bwana, uone upendo wa Mungu, uone upendo wa Baba. Sikia kukumbatiwa na Mungu, sikia kupendwa na Mungu. Mwambie Mungu asante, ninakupenda. Mwambie Mungu asante, nami nakupenda. Asante, ninapokea baraka yako. Asante, napokea wema wako. Asante, napokea rehema zako, napokea huruma yako. Umenikubali Baba, katika jina la Yesu, amen. Sasa nataka niombe kwa ajili ya mahitaji yako yale ulio nayo. Baba yako wa mbinguni anayekupenda sana yuko tayari pia kushughulika na mambo yote ulio nayo.
Yuko tayari kukuponya magonjwa yako. Yuko tayari kurejesha mahusiano yaliyoharibika, mahusiano yaliyovunjika. Yuko tayari kukupa mwenza aliye sahihi katika maisha yako, maana ni Baba. Yuko tayari kukufungulia milango ile iliyofungwa na adui ya kibiashara, ya kazi, maana yeye ni baba yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya ndugu yangu, naomba kwa ajili ya mwanao Baba. Baba, ukanyoshe mkono wako juu yake, ukafungue milango, milango ya baraka, milango ya kufanikiwa, milango ya kuinuka. Baba, ukafungue milango ya kupata kazi, ukafungue milango ya kupata kazi, ukampe moyo sasa na ari mpya ya kuingia kazini. Baba, ukampe moyo wa kunyanyuka kwa ujasiri akiwa na shangwe ndani ya moyo wake na kupata kazi. Na Baba, ukafungue milango hiyo ya kazi. Anayeumwa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, gonjwa hilo ninalikataa kwa jina la Yesu, ninalikemea lipate kushindwa, lisiwe na nafasi tena katika maisha yake, lisiwe na nafasi katika mwili wake. Kwa jina la Yesu Kristo pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu pokea uzima. Kwa jina la Yesu funguliwa. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Kwa jina la Yesu funguliwa. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ukarejeshe mahusiano yaliyoharibika, ukarejeshe watu walio katika mafarakano, ukarejeshe katika amani, ukarejeshe katika nguvu, ukarejeshe katika neema. Baba, wewe ni Baba mwenye nguvu, uletaye neema yako na upendo wako katikati ya watu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana asifiwe sana. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Kwa mawasiliano, kama unahitaji maombi au unahitaji ushauri zaidi, au unatamani kushiriki pia ushuhuda wa kile ambacho kinaendelea katika moyo wako, kama kuna jambo ambalo limekusaidia kupitia mafundisho haya, tafadhali niandikie. Kama unahitaji ushauri wowote, tafadhali niandikie. Kama unahitaji maombi zaidi, tafadhali niandikie. Namba yangu ni 0713 78 76 74. Mungu akubariki. Amen.